Drive On na Tina Ogal na Munai.
Ajabu tu huwa pia ya kushangaza na kushtua. Now this one is one of those strange stories. Unasikianga na watu wanasimulia, unashangaa.
Yes.
Ni story nilikuwa nasikia dada akisimulia Munai akisema kwamba dadake yeye alikuwa katika uhusiano na jamaa.
Yes.
Unaelewa? Na ulikuwa ni uhusiano ambao ulikuwa ni yeye alikuwa anaamini kwamba ni uhusiano wa ukweli.
Yes.
Ikaja sasa apparently jamaa akaja akamtema. Na immediately alipomtema akaingiana na dadake.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
In fact immediately wakiachana alikuwa anagundua kwamba dadake akona ujauzito.
Ehe. Kwa hivyo tena, kwa hivyo walikuwa na uhusiano hata before.
That is what I suspect, ndugu yangu.
Amteme.
Unaelewa sasa?
Yes.
So now the twist katika hii story Munai. Huu dada alienda kamshtaki sasa dadake kwa mamake mzazi. Sasa ni vile mimi naweza enda kwa mamangu kushtaki dadangu sasa.
Yes.
So kwenda kumshtaki dada kwa mama mzazi, unasikia ndio mama mzazi alimwambia ati labda Mwenyezi Mungu alikuwa anakutumia wewe kumtafutia dadako mume.
Mama mzazi akajibu hivyo.
Alimjibu huyu dada hivi sasa.
Yes. Huyu ndio mama sasa.
Mama.
Yes.
Hai.
Huyo ndio mama sasa Tina, by the way.
No, unajua mama kama wao wanakaa unajua wanakufanya ushangae kwamba ai, hii dunia watu wote ni wanadamu ama vipi? Ama kuna vile wengine huwa wanaangalia vitu tofauti.
Sababu Tina ukiona
So wewe dada umemnyang'anya dadako hata mwanamume tu ama vile ilivyokuwa, lakini sasa hata una ujauzito, dada akaenda kushtaki kwa mama kwamba wewe unajua ilikuwa hivi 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 hivi.
dada yako mume
Mama akasema ati ah, sio na wasiwasi, maybe hata Mungu alikuwa anakutumia umtafutie dada yako mume.
Mama akasema Na sasa kwa vile yeye kwanza ni mjamzito, wacha waendelee.
Hey.
Sababu Tina hata kama ni mama mzazi, Tina utaadvise mtoto wako aje hapo. Tina inakaa sasa leo walikuwa na huyu jamaa alikuwa analeta sister yake karibu sana.
Yes.
Yeye ndio Tina inakuanga ni riski, watu wanaambiwanga.
Yaani kwa ni riski sana.
Mimi mambo ya kutina kuletea dada zako karibu na mimi hawa dada zako mimi sio dada zangu.
Wewe nikuulize swali.
Do you get me?
I'm getting what you're saying.
Yes, Tina, ukileta dada zako karibu na mimi tu ovyo ovyo Tina.
Si dada zako, as far as you're concerned ni wanawake.
Ni wanawake. Yes, kwangu sitaki kujua.
Ni wanawake. Dada zako ni number 3 ama 4 huko. Hiyo ndio
Hapo sasa tunasemanga tu yenyewe unainua mkono juu unasema kumba kiraka msala kiacharika. Sababu Tina wewe unaleta maji hapo Tina walikuwa na uhusiano wote before.
Hey! Hey, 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 hey. Yes, before.
Yes, inafaa Tina ukiwa na mume wako wewe kaa na yeye.
So kuna wengi walikuwa wanachangia wanasema kwamba kwa kweli it's the betrayal of the highest degree Munai. Yaani ule ni usaliti wa hali ya juu.
Betrayal gani?
Tena ni usaliti unatokea kwa dada yako. Tena mama yako mzazi aje aseme vile sasa ni kama sasa anaweka msumari kabisa. Sasa hii ni familia unaweza hama uende Tanzania uko ndani uko Tarime ndani ukakae huko sio hiyo unaenda tena katika maisha.
Tina hata sio mbaya sababu Tina hata already hakuwa mume, huu ni boyfriend.
You see, no, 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 there are rules and laws, Munai. No, there are rules and laws.
Kuna Tina bwana, kuna bwana na bibi.
There are rules and laws. There are some things that should not be done, and those are the norms as a society that should not even be overlooked, ndugu yangu. Ah, wewe sasa ndugu yako aje aingiane na mke wako ama sijui nani wako Munai.
Ah, Tina hapana, bibi ya mke, hapana Tina, bibi ya ndugu yangu, eh?
Si mambo na bibi. Because eh?
Ah, sijui, wewe hapana.
Usinichanganye.
Ni kama sijui nikwambie aje Tina.
Hebu usiniambie sasa utanichanganya. Simchukue jibu kwa 2176
Brother yangu aleta bibi yake karibu na mimi kila saa tu ovyo ovyo.
Walai tena.
Na sikia, imagine kitu kama hiyo Tina.
Munai, walai tena.
Yes, kila saa wamekuja kwangu, ya ameenda safari yake ya Mombasa.
Usiseme kaka.
Labda anafanya kazi ya trailer Tina, ameenda Mombasa mara hii ameenda Bungoma, ameenda Busia.
Utafanya vile kaka.
Umemweka na mimi Tina pale, ati mimi ni ndugu yako.
My goodness.
Yeah, hiyo ni noma sana. Hiyo ni temptation of the highest degree Tina, by the way.
What? Utajaribu kaka.
Hmm? Sitajaribu lakini ati yaani sasa tu niseme nini hapo?
Ah.
Unajua Tina kuna watu wanatusikia, unajua Tina radio inasikia Kenya mzima, dunia mzima.
Sisemi useme, sisemi usiseme nini. No, sisemi useme nini na unanishangaza.
Anitamani yeye mwenyewe.
Anakutamania nini ndugu yangu?
Nasema yani kwa mfano.
Eh?
Eh,
Akutamani, akutake.
hii dunia Tina ni yani hata sitaki kuongea hii maneno.
Sisemi uongee maneno. Hebu wewe.
Unajua bibi yangu anasikia hii maneno hata acha tuachane na hii story sababu.
Naye anaogopa bibi.
Eh?
Hebu tupe jibu kwa 221.
Kila siku za wiki saa 10 jioni hadi saa 2 usiku ni Drive On.